Licha ya kwamba hawatocheza lakini watakuwepo. Hii inajenga kitu gani kwenye mchezo wa boxing, Dulla Mbabe?
Ni umoja. Ni umoja kwamba sisi wote ni Watanzania, ifikie mahali Mtanzania mwenzetu abidi tumsapoti kwa kile anachokifanya.
Na
Kwa tarehe 26 ambapo kati ya Kidunda na Katompa. Mimi na imani Kidunda atafanya vizuri, na sio imani, atafanya vizuri tu.
Watu wanatamani sana kuona Dulla Mbabe anarejeana na Katompa, rafiki yangu. Maswali nimekuwa nikiulizwa kwa sababu moja ya watu ambao wamekuwa wakisema mara nyingi na wanakula kiapo mbele za watu ni Pendo Njau. Yeye anasema kabisa, mimi ninaamini Dulla akirudiana na Katompa, Katompa amalize.
Ni kweli kwa sababu jua mechi ile ya Katompa na mimi, ile mechi jua nimetoka katika wimbi kubwa sana au wimbi zito.
Mimi nakuelewa.
Alafu sijapata muda wa mapumziko. Kwa mwili wote ukawa umeshafika sehemu kwamba ushachemka.
Lakini kwenye hili ambalo tunaenda tarehe 26 unaamini kabisa Katompa amalize kwa Kidunda.
Katompa amalizi, amekutana na shetani. Katompa amalizi, yani hiyo kweli. Unajua Tanzania wengi, mimi account yangu ya Instagram ukiangalia official Dulla Mbabe, yes.
Inaitwaje ile? Official Dulla Mbabe, yes.
Ukiangalia account yangu ya Instagram, ukiangalia katika baadhi ya mitandao ya kijamii na watu nakutana nao njiani, unajua watu wengi wanamzungumzia Kidunda kikawaida. Yaani kwamba kwa sababu kaonekana sikuja kaja kucheza ngumi sijui mwaka jana au mwaka juzi. Lakini umeanza kwa yes, lakini naweza nikasema katika mabondia asilimia zaidi ya 100 ya Tanzania, bondia ambaye amecheza mashindano makubwa na mengi na alishakutana na mabondia wakali zaidi ya sisi tulianzia kwenye professional huko ni Kidunda.
Wameanza kumuona kwenye professional tu huku na mengi.
Kwamba ni mtu ambapo ashapigana sana mapambano ndani ya nchi, nje ya nchi. Ni mtu ambaye ashaenda kucheza kushiriki hadi Olympic. Kwa hiyo ni bondia mkubwa sana. Ushanielewa?
Nimekuelewa. Sasa kuna kauli ambayo zimeendelea kutumika za returning, za returning. Amerudi, amerudi. Watu wanajiuliza sasa Haruna Swanga anarejea vipi kwenye mchezo wa masumbwi? Muda mrefu hajaonekana mzee wangu. Utarudi kweli ama unarudi kuonekana tu
Mimi sizungumzii kurudi, sema nimetoka kwenye amateur nimekuja kwenye professional.
kwenye professional? Na hii ndio game yako ya kwanza kwenye professional.
Kwenye hii professional. Kwa hiyo nimetoka amateur kama alivyotoka Kidunda kwenda kwenye professional, na mimi ndio game ambayo nafasi nimeipewa kwa ajili ya kutoka kwenye amateur kucheza professional. Usiku wa mabingwa na mimi nacheza heavyweight.
Na uzito ni heavyweight. Unacheza raundi ngapi sasa? Maana huwa tunaanza na raundi chache kidogo.
Hizi hapa ni raundi 6 mpaka 4.
Ambazo utacheza na mpinzani wako utakayecheza naye?
Yes. Anacheza na Daniel Matefu.
Na ni Mtanzania pia.
Ni Mtanzania hapa.
Maandalizi yako yakoje na unawaahidi nini sasa Watanzania ambao wanaenda kuona kwenye professional kwa mara ya kwanza?
Yep, mimi nazungumzia kwamba sasa hivi tuko camp. Tuko camp na Kidunda huko Kigamboni. Maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nguvu ipo na tunaomba tu tusipate maradhi siku zilizobaki. Lakini show ataiona.
Na una hakika kabisa game yako ya kwanza unaenda kutengeneza rekodi.
Issue kubwa ni kutengeneza rekodi na kutengeneza jina. Kwa hiyo amateur naliacha jina na kuja kwenye professional.
Kwa nini mnapakimbia macha na mnakuja kwenye professional?
Sisi hapa ni waajiliwa wa jeshi la wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiriaga vibali, vilikuwa huko kitambo sana, tumevifuatilia lakini tumevipata kwa wakati huu, wakati ni kizazi chetu ndio tunakitumia sasa. Kwa hiyo kibali kilianza kutoka kwa waliotoka, kibali changu kimefuata, niko kamili.
Haruna Swanga huyo ambaye anaingia kwenye professional sasa kwa upande wa jeshi na atacheza tarehe 26.
Jitu.
Dulla Mbabe tarehe 26 hautocheza.
Sitakuwa.
Umepumzika kidogo, mwaka tunauacha upite.
Mwaka upite, nadhani mwakani tutarudi tena ulingoni kama kawaida, tutakanyagana tu.
Na tena international sasa.
Yani kama kawaida ni eneo vile munu asigale munu.
Afigale munu.
Yes.
Hii kauli yetu bado hatuiachi, imetuangusha sana unajua.
Hii ngoma hii ya chiki, yani unajua
Tena imetuangusha double double rafiki yangu.
ni kitu ambacho kimetokea. Ukiangalia fight ya kwanza kuna mazingira ambayo yalitokea, watu wengi walishuhudia. Fight ya pili naweza nikasema ni uzembe kwangu mimi binafsi mwenyewe, kwa sababu nimeshindwa kuji maintain mwenyewe kwamba nimetoka kwenye kipindi gani afu naenda kwenye kipindi gani.
Yeah.
Umeshaona? Alafu vile vile promoter amekuja kuchemka kwamba amenibadilishia bondia bado siku ya Alhamisi.
Mwishoni kabisa.
Ndio naitwa na nimeitwa na kuja kuambia bwana Alex Kabangu amepata 1 2 3, kwa hiyo hapo utacheza. Sasa unajua baadhi ya mikataba inabana, unajua. Basi nikaamua kuingia tu kupambana. Lakini ni changamoto kwenye mchezo.
Mchezo wa ngumi bado unaudai Dulla Mbabe?
Mchezo ngumi.
Hauoni haja ya kusema hebu ngoja niache nidili na mambo mengine?
Sina kitu, sina hela.
Kwa
Naachaje?
bado unaudai yani mchezo wa ngumi.
Bado udai, bado udai na watoto.
Na staili yako hiyo sasa ya dread ama rasta ulizokuja nazo, hii sasa ndio itakuwa Dulla Mbabe ya mwakani au tutanyoa tena?
Unajua hivi vitu bwana, hivi vitu vinakutoka automatically. Unajua hata kesho unaweza kukutana nimenyoa au leo nikaenda nikanyoa, kwa sababu sio kitu kwamba ukienda kunyoa labda inashindikanika, hapana. Hizi nywele nimeamua kuweka na kesho nitanyoa. Ila ninachotaka kusema tu kwamba kwa Watanzania wengi kwa muda huu uliobaki inabidi tumsapoti bondia wetu ambaye anaenda kucheza tarehe 26 dhidi ya Katompa.
Na Selemani Kidunda, yes. Katompa.
Kwa sababu naweza kusema Kidunda ana nafasi mbili. Cha kwanza ni mlinzi wetu ambaye ni askari.
Ndio.
Kwa maana askari anaipeperusha bendera ya taifa.
Bendera ya taifa hiyo.
Yaani tuna kila njia ya kuendelea kumsupport, kwa sababu ukiangalia kwamba ni askari wetu, mwajiriwa wetu, ni bondia wetu. Alafu kikubwa zaidi ambacho mimi na imani au 100% kwamba Kidunda anashinda lipambano tena mapema, kwa sababu kwanza na makocha ambapo wana expense kubwa, ambao makocha wake wenyewe washapigana. Kama Hassan Mzonge ukimwangalia ashapigana mashindano takribani yote duniani, ashapigana, kwa hiyo anaelewa ABCD. Na mimi vile kukaa kempu pale, naelewa mchaka mchaka wake. Kwa hiyo mimi nasema tu Watanzania wote tuache, kama kuna mtu ana wewe ya kwa nini kwa kuhusu Selemani, inabidi tuifute, kwa sababu sasa hivi nguvu ni moja, tuungane tu tumsupport.
Tuungane tu. Na si Kidunda peke yake, Ibra Class vile vile anacheza na mtu ambaye si Mtanzania. Kuna gari ya tano naye anacheza. Kwa pamoja nadhani tuwasupport mabondia wazao.
Yaani kwa kifupi tusupport wote, lakini unajua kuna kitu kwamba yani kwamba kinara wa ile fight ni nani. Unajua kwa sasa hivi kwa tunamtolea macho kwa sababu ndio pambano lake la mwisho na anagombania mkanda, na imani wimbo wa taifa utapigwa pale.
Selemani Kidunda. Mkanda.
Hata mama mwenyewe Samia Suluhu Hassan atasimama kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa ambao mwakilishi wetu tulimtanguliza mbele Selemani Kidunda anafanya yake. Kwa hiyo mimi nataka ndio hivyo, bado narudi pale pale kwamba Watanzania wote kama tuna jealous, tuna chuki, tuna fitna kwa bondia wetu, tuyaachane nayo, tumsapoti yafanye vyema tarehe 26.
Sasa hebu mshauri kitu kimoja Selemani Kidunda, kwa namna ambavyo umecheza na Katompa, mshauri watu waone namna ambavyo unamshauri kuelekea kwenye pambano hilo, na kamera yako ile pale kama Kidunda alimalizia.
Yaani nikwambie kitu, yaani sio kumshauri. Yaani kwanza kocha aliyekuwa naye, yaani yule kocha aliyekuwa naye Kidunda, yaani yeye mwenyewe ni hatari.
Au mpe mbinu.
Alafu labda kuna upande wa ushauri ni kitu kimoja tu ambacho ngumi ya Katompa ile madhara ni moja tu, ni left hook. Basi ile left hook ndio ngumi
Ndio ile ilikukuta kuna wakati ukapepea.
tukaushe.
Kwa hiyo makini sana na left hook ile.
Hey, ni left hook tu ndio ngumi ambayo ana ngumi nyingine. Ila ana left hook ni ambaye ndio ana target afu ni kali, ambapo ndio na yeye ambaye anaitumia ndio kama silaha yake.
Anaitumia kama silaha yake.
Ila ana footwork ni nzuri. Lakini mtu alikutana naye Kidunda da. Mimi Katompa namuonea huruma sijui.
Haruna Swanga, malizia sasa kwa kuongea na Watanzania na kamera yako ile pale, unaelekea kwenye pambano lako la kwanza kwenye professional.
Yes.